Yo ebwana, mambo yamekuwa ni mengi hapa, wale wengine wakifurahia kurudiana kwa Harmonize na Kajala, basi kuna wengine kumbe wanasikia majonzi huku na wanaamua kuongea kitu kile kilichowafanya wawe na majonzi. Najua unatamani kusikia ni kwa nini, unatamani kujua ni kwa nini naongea hivi. Yaani Harmonize akiwa anafurahia kurudiana na Kajala, naye Ibra kumbe ana huzuni kiukweli kwa sababu ya jambo fulani linalomkereketa moyo, ikabidi aweze kulimwaga peupe pale pale kwenye sherehe, akaamua kulimwaga hapo hapo ili hataki unafiki, anataka watu wajue kweli Harmonize hata akiwa kwenye furaha basi ujue huku nyuma mimi mwenzake sina furaha kama yeye ndugu yangu anavyofurahia. Nitakwenda kuelezea ni jambo gani hili limemkumba huyu Ibra, ama ni jambo gani hili ambalo limemkuta huyu Ibra mpaka akaamua kuongea namna kama hii. Lakini kabla sijakujulisha kuhusiana na swala hili la huyu msanii Ibra, basi kapate kunikomentia pale, yani kapate kulike na kusubscribe, kushare pia kwa ndugu jamaa na marafiki zako ambao pia wao wangependa kuzipata habari kamili kama hizi zinazotokana na Umbea Media TV ambazo zinazidi kuzitoa, tunazidi kukuletea kupitia channel hii. Sasa mtazamaji, tusipoteze muda, tuende kwenye hoja yenyewe ya msingi, main point kama ambavyo wazungu wanavyosema. Huyu Ibra kuna juzi aliweza kuachia nyimbo yake inajulikana kama vile Copy and Paste. Akaweza kuachia audio alafu pia akaachia visualize. Visualize yani ni ile nyimbo iko kama video lakini video za picha picha hivi, ambapo video yake yenyewe hajaiachilia. Baada ya kuachilia ile nyimbo akaweza kupitia ukurasa wake wa Instagram akaandika, da, ila lebo zingine hizi mimi atanishinda. Sasa watu wakawa wanatamani kujua mambo mengi, ni kwa nini Ibra aweze kuposti kitu kama hichi. Hicho kipindi ilikuwa ni Ijumaa mwezi wa 5 hivi. Akasema da, mambo mengine lebo zingine zitanishinda hapa, sitaweza kuvumilia. Watu wakawa wanatamani wajue ni kwa nini Ibra ameweza kuongea hivi. Halafu pia akaweza kuandika hapo chini, lile goma lenu tayari lishatoka, lakini mimi kuna kitu kinaniumiza moyoni, nitakuja kuambia. Sasa watu wengi wakawa wanashuku ni kwa sababu gani Ibra, wanashauku sana kwa sababu gani Ibra aweze kuongea kitu kama hichi, na sisi tushamjua Ibra kazi yake ni kuachia manyimbo tu, kuacha manyimbo na kuendelea kusikiza. Tushamzoea Ibra huyo ambaye ni wa moto, lakini sasa hivi Ibra amepatwa na changamoto gani mpaka anaandika vitu kama hivi? Lakini Ibra mwenyewe baada ya kuulizwa akasema nitakuja kuambia tu, msijali. Lakini Jumamosi ambayo ilikuwa ni Jumamosi ya tarehe 3 ile, tarehe 3 mwezi wa 5 mtazamaji, ambao ilikuwa ni birthday ya Amara ambaye ni mjukuu wake Kajala, Kajala Masanja yule. Sasa katika ile birthday kuna huyu Harmonize alikuwa amealikwa pale. Sasa akaweza kuhudhuria. Ndo pale ambapo Harmonize aliweza kabisa kupatana na Kajala na mahusiano yao yakaweza kurudi. Sasa hivi kama mke na mume wameweza kurudiana. Ikawa ni furaha kwa kila mtu. Ikawa ni furaha kwa kila mtu. Lakini kumbe nyuma huku Ibra hakuhudhuria, lakini kumbe nyuma huku Ibra alikuwa anateseka kweli kweli kwenye moyo wake. Akaamua jambo lile lile, asingoje eti trending ikate, akaamua aonyeshe kuwa akaamua alipost ili aweze kuonyesha kuwa Harmonize ana furaha huko, lakini huku si sote hatuna furaha, yeye ana furaha peke yake, lakini mimi huku amenikazia. Akaamua kupost jambo lenyewe pale pale jana, kwa Jumapili hiyo tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2025, kupitia ukurasa wake wa Instagram akaandike, bwana, nimekaa kimya lakini sasa hivi limenishinda. Mzee Konde anataka nimlipe bilioni 1 ili mimi niweze kutoka kwenye hii lebo yake. Sasa mimi kwenye mziki wangu sijai kutengeneza hata nusu ya bilioni. Sasa yeye anataka mimi nitoe bilioni 1 wapi?
Mwenye yote anayeweza kunichangia, akaweka namba yake, akaunti yake ya benki pale, yote anaweza kunichangia hiyo bilioni 1 niweze kumpa mzee Konde, sababu mimi sitaki kabisa kugombana na mzee Konde na nataka nitoke hapa kwenye hii label na amani. Chochote nilicho nacho naweza kunichangia. Akaweza kuandika akaunti yake hapo, account namba yake, chochote ulicho nacho naweza kumtumia ili ifike ile bilioni 1 aweze kumlipa Konde. Sasa Ibra akawa pia na trend kivyake, yani trending ilikuwa ya Harmonize na Harmonize kurudiana Kajala, lakini pia Ibra akaja kuitia doa, akawa na trend pia yeye kwa kusema kuwa anahitaji pesa za ili aweze kumchangia watu, anahitaji pesa, anahitaji aweze kuchangiwa pesa ili aweze kumlipa Harmonize ili aweze kuachana na lebo ile, sababu za kutoka kwenye lebo ile hajaziweka wazi. Sasa hivi watu wanasema kwamba Harmonize anamfinyilia sana kijana, ananunua magari mapya na kuyahonga kwa Kajala, lakini kumbe Ibra huku anamkazia. Ndio maana Ibra mwenyewe akasema ila lebo zingine bwana mimi zitanishinda. Halafu ukiangalia pia Harmonize bilioni 1 kikweli hiyo ni pesa nyingi, sababu hata yeye mwenyewe alipokuwa anatoka Wasafi basi aliweza kuitishwa milioni 600 na alilalamika kuwa ni pesa nyingi, milioni 600. Sasa hivi dogo hata ndo ameanza mziki wewe na ngoma zake nyingi hazijahit kama vile ambavyo Wasafi yeye alihit, unakuja unamwambia atoe bilioni 1. Sasa bilioni 1 ataitoa wapi? Bilioni 1 ataitoa wapi? Wakati Ibra mwenyewe anafunguka na kuweka wazi kwa kusema kwamba yeye mwenyewe tokea anze mziki pale kwa Konde hajaitengeneza hata nusu ya bilioni. Sasa hivi bilioni 1 Ibra ataipata wapi? Mtazamaji, usanii una mambo huu, usijiingilie tu kwenye lebo tu bila kujua mkataba unasemaje. Sasa unaona kama hivi Ibra yamemkuta sasa hivi anaitisha usaidizi. Sijui kwa nini watu wengi wanapenda kurupukwa lebo. Lebo una hit faster, lakini wakati wa kutoka basi inakuwa ni vigumu zaidi. Lakini watu wengi wanasema kwamba Harmonize angemwacha tu Ibra akatoka, sababu hata Harmonize, hata Kajala alitoka pale na akamwachia range na duka. Sasa mbona anashindwa kumwacha Ibra aweze kuchukua vitu vyake na aweze kujitoa? Hata kama kumchaji, angemchaji pesa kidogo kama milioni 300 kama milioni 200, lakini yeye anataka bilioni 1. Je, Ibra ataipata wapi hii bilioni 1? Ya mtazamaji, wacha tuzidi kusonga, anakupa part 2 yake hapo mbele hii story ya huyu Ibra, kama kweli atafanikiwa kuipata bilioni 1 ya kutoka pale Konde Gang ama Konde Music worldwide. Ila wengi wakisema kwamba itakuwa hii ni kiki yao tu waweze kutrend mitandaoni, Ibra trend na Harmonize trend, alafu kesi iweze kuisha hivyo. Wengi wakisema kwamba hii itakuwa ni kiki wameiandaa wao wenyewe. Sasa sijui mtazamaji kama unaona hii ni kiki ama hili ni swala ambalo liko serious katika maswala haya ya lebo na msanii wao Ibra. Bwana, sijui kama una lipi la kucomment. Kama unahisi ya kwamba hili ni swala ambalo liko serious kabisa, niandikie pale hili swala lipo serious, ila kama unahisi ni kiki pia kapate kunielezea kuwa bwana, kikweli hii ambao Ibra hichi ambacho Ibra amekiandika kiukweli itakuwa ni kiki ili wao wote wawili waweze kutrend kwenye mitandao ya kijamii.